Yes, tumekuja kushuhudia hapo jana tamasha la Simba Day na tulikuja kuona kabisa kulikuwa na burudani mbalimbali, na jambo ambalo mashabiki wa Simba walikuwa wanalisubiria ni kuona kikosi chao na mchezo kati ya Simba na Gor Mahia, ndo nadhani ilikuwa ni main event. Yes, na tukizungumzia mchezo wenyewe na kikosi kwa ujumla, tumekuja kuona kabisa ulikuwa ni mchezo mzuri. Tukuja kuona ushindani ukiwepo kati ya Simba na Gor Mahia, na mashabiki walikuwa wanataka kuwaona wachezaji wao wapya ambao wamesajiliwa. Je, wana performance ambazo Ahmed Ally alikuwa anawasifia? Yes, hivyo vitu kweli wanavyo, na yes, definite kuna wachezaji tumekuja kuona katika muda mchache ambao walipata nafasi, kuna kitu, yes, unakuja kuona kabisa kwamba wanaweza wakaisaidia Simba katika msimu huu. Kwa mfano tukizungumzia mtu kama Rushine De Reuck, unakuja kuona kabisa yes, huyu ni beki ambaye composure yake iko level ya juu na au shangai kwamba yes, kwa nini alikuwa anapata nafasi wakati yuko katika ile piki yake akiwa na timu ya Mamelodi Sundowns, kwa sababu unakuja kuona uwezo wake wa kuituliza timu, uwezo wake wa kupiga pasi, composure yake, utulivu, the way anavyoitoa timu. Yes, unakuja kuona kabisa kwamba yes, huyu ni mchezaji ni amekamilika na kuna kitu amekuja kuadi katika eneo la Simba ambapo tunaweza kusema kwamba kipindi yuko Chamu na Chemaloni kama nani alikuwa na utulivu ulikuwa uone, lakini yeye uwepo wake tumekuja kuona hata the way Musa Kamara naye anajifeel kwamba yes, mimi ni sweeper kabisa. Unaona kabisa kwamba na uhakika nani nitampelekea mpira na atanirudishia kwa usahihi, na nani nikiona mambo yangu magumu nimpelekee tu pale mpira basi anaweza kusafisha. Kwa hiyo Rushine De Reuck amekuja kuonyesha kitu kama hicho, lakini ukimzungumzia mtu kama Nabi Kamara, yes, unakuja kuona kabisa exposure yake ambayo yuko nayo akitokea timu ya taifa ya Guinness, klabu ya CS Sfaxien ya pale Tunisia, na composure ambayo ameipata alipoenda kucheza nchi za Kiarabu. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa katika kuna kitu anakuja kuadi katika timu, na unakuja kuona kabisa sio mchezaji mbaya ambao Simba wamemsajili, ana kitu na tunahitaji muda zaidi ili tumuone akiwa vizuri zaidi, kwa sababu tunafahamu alikuwa almost miezi 6 alikuwa na timu ya baada ya kuvunja mkataba wake na timu yake ile kutoka Falme za Kiarabu. Lakini vile vile tumekuja kumuona mtu kama Anthony Mligo. Yes, ndio maana kocha Fadlu Davids alikuwa ana push sana dili lake kwamba yes, kwa sababu gani tumekuja kuona kabisa kwamba kuna potential kijana yule anayo, na zani kwamba muda utakapokuwa unazidi kwenda tutakuja kumuona bora, kwa sababu katika mechi yake tu ya kwanza unakuja kuona kabisa ni fullback ambaye ana uwezo wa kubalance, ana uwezo wa kupandisha timu na vile vile ana uwezo wa kui defense team. Kwa unakuja kuona kabisa kwamba ni potential kabisa kwamba yes, kama kina Mohamed Hussein wataondoka katika timu yetu, yes, akina Pascal Mshindo watakuwa wamekuja kumpata mtu replacement kabisa ambaye anaweza kaenda kumchallenge na mwisho wa siku wakaadi kitu bora katika timu yetu ya taifa, yes. Lakini watu kama kina Neo Maema, no doubt performance yake sio mchezaji ambaye tunahitaji sana kumuintroduce kwa sababu tayari mwenyewe ameshajiintroduce akiwa na timu ya Mamelodi Sundowns kule South Africa, lakini vile vile akiwa na timu ya taifa ya Chani ambayo alikuwa amepewa ukapteni almost mwezi mmoja tuliopita hapo alikuwa anashiriki. Lakini vile vile tumekuja kumuona mtu kama Alassane Kante Maodo, yes, katika muda mfupi tu kocha Fadlu ambaye amempa nafasi, umekuja kuona kabisa kwamba yes, inawezekana kuna kitu huyu mchezaji anayo, kwa sababu ukiangalia tu hata ile bodi yake inakuja kuonyesha kabisa kwamba yes, nimekuja hapa kucheza mpira. Ukiangalia height yake unakuja kuona kabisa hii ni pure midfield. Ukiangalia the way anavyoihold team, ukiangalia pasa zake, ukiangalia composure yake, yes, ukiangalia ubunifu wake kwa muda wa dakika 10 tu ambazo amekuja uwanjani, unakuja kuona kabisa kwamba yes, hapa kuna kitu hapa kuna mchezaji kabisa, na ndo nadhani hii ndo X factor ambayo kocha Fadlu Davids alikuwa anaizungumzia kwamba X factor ni mchezaji kama huyu hapa Alassane Kante Maodo, kwa sababu yes, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuiendo timu ikiwa katika pressure yoyote. Lakini tumekuja kuona mtu kama Yakub Suleimani akikaa golini, yes, unakuja kuona kabisa katika dakika 50 ambazo amecheza kuna kitu bora amedeliver, almost save mpaka tatu ambazo unaweza kusema ilikuwa ni magoli ya wazi, lakini kutokana na uwezo wake amekuja kusave, na hiyo inakuja kuwapa matumaini mashabiki wa Simba kwamba yes, Musa Kamara inawezekana ana game mzuri, Musa Kamara inawezekana asiwe mchezoni, Musa Kamara inawezekana akawa majeruhi, basi replacement yake basi ni mtu sahihi kabisa. Na hiyo jana ilikuja kuonekana kwamba yes, kwa muda mchache ambaye amecheza umekuja kuona deliver yake ambayo imekuwa kubwa sana, na zani mashabiki wa Simba, yes, inawezekana wakawa na doubt, lakini mimi naamini kwamba muda utakapokuwa unazidi kwenda tutakuja kuona kabisa, kwa sababu inawezekana hiki kikosi kocha mwenyewe alikuwa naye anaenda kama tu ni sherehe, sio kwamba ni ndo kikosi chake cha kwanza au ndo alikuwa anahitaji matokeo sana, lakini mimi naamini Mechi zitakavyozidi kwenda za ushindani ndio utakuja kuona kabisa kikosi chake chepi na wachezaji wake ambao anawategemea ni wepi na hizo X factor ambazo alikuwa anazizungumzia ni zepi. Yes, lakini ukija kuzungumzia mchezo wenyewe unakuja kuona kabisa ulikuwa ni mchezo ambao una ushindani, ndio maana hata hiyo margin ya magoli haukuja kuona hivyo. Hata Gor Mahia wenyewe walikuwa wanakuja kufika golini, lakini uwezo wa Musa Kamara na Yakubu Suleimani ndo uliwafanyisha wasipate hata goli moja katika mchezo huo. Lakini unakuja kuona kabisa kuna kitu kocha Fadlu ameenda amekiintroduce katika timu na amekijenga, na unakuja kuona kabisa kwamba kocha Fadlu ni mtu wa mastermind kabisa, ni kocha ambaye ni kama kocha ambaye tunaweza tukasema ni kocha ambaye amekuja kuiteka Tanzania katika swala la kuzungumza na kuyapangilia vitu vyake. Kama ni mtu tunaweza tukasema ni propagandistic. Kwa sababu gani? Tunafahamu katika wakati Simba yuko kule Misri pre-season alikuwa anazungumza kwamba anahitaji mchezaji ambaye ana X factor, lakini mwisho wa siku tukaja kuona yeye mwenyewe akija baada ya siku za karibuni, baada ya Simba Day kukaribia, akakuwa anasema na X factor katika timu yangu wachezaji wengi, kwa hiyo mashabiki wajiandae kwa burudani. Na jana tumekuja kuona hata approach yake ya kikosi ambacho amekuja kuingia nacho, mimi naamini bado kuna kitu anakuwa anakificha bomu lake, na ukizingatia kwamba watakuwa wanaenda kucheza tarehe 16 dhidi ya wapinzani wao timu ya Dar es Salaam Young Africa, na wanafahamu mashabiki wa Simba kwamba wanahitaji ushindi. Maana yake ni nini? Kwa sababu Yanga sasa hivi wameonekana wakidominate sana katika game hizo, ndio maana inawezekana hata kocha Fadlu mwenyewe inawezekana sababu mojawapo ni kukisoma kikosi chake, ndio maana inawezekana hata kuna silaha zake au kuna baadhi ya wachezaji aliwapumzisha, lakini itapofika hiyo siku basi atachukua full mkoko wake, twendeni nikaonyeshe kitu bora ambacho nilikuwa nakitengeneza kule Misri. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani tamasha lilikuwa limefana na kilikuwa ni kitu kizuri kabisa kwa upande wa Simba, kwa sababu walikuwa wamekuja kuintroduce wachezaji, matamasha na kila kitu, nadhani kilikuwa ni kizuri, lakini ni swala la muda, swala la muda nadhani katika matamasha letu alizidi kuliangalia kwamba basi kama unaposema saa 1:30 basi iwepo saa 1:30 ili watu waendelee kufanya mambo yao mengine.